Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, leo ni siku moja baada ya Krismasi na ni siku ambayo inaitwa Boxing Day, ama siku ambayo watu walifungua zawadi kwa ajili ya kuendelea kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu. Basi tuombe tunapoendelea na ujumbe wetu wa siku ya leo. Mungu wetu mtakatifu, natamani sana uendelee kuimarisha imani yetu ndani yako tunapokumbuka habari za Kristo ambaye amezaliwa msimu huu wa Krismasi. Tubariki na utuongoze, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, ujumbe wetu siku ya leo ni kuwa aliyekuja ni Mungu mwenye baraka tele. Aliyekuja kwetu ni Mungu mwenye baraka tele. Ndugu zangu, huyu ambaye amekuja anaitwa Mungu kweli kweli, ambaye ni Yesu. Na tunataka tuone katika fungu la 15 katika Injili ya Luka, Luka Mtakatifu sura ya 2 fungu la 15 hadi 20. Tunaona habari za huyu ambaye amekuja, ambaye ni Mungu mwenye baraka tele, na kwamba wachungaji wanajitokeza kwenda kuchangamkia na kuziona na kuzielewa na kuzikubali baraka hizi. Fungu la 15 linasema, baada ya hayo malaika kuondoka na kurudi mbinguni, wachungaji wakaambiana, twendeni moja kwa moja mpaka Bethlehemu tukalione tukio hilo Bwana alilotujulisha. Basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Hawa wachungaji walipomwona mtoto huyo wakawajulisha wote habari waliokuwa wamesikia juu yake. Wote waliosikia hayo walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji. Lakini Maria aliyaweka na kuyatafakari mambo hayo yote moyoni mwake. Ndugu zangu, Yesu akiwa Mungu kweli kweli ni Mungu aletaye baraka tele. Kwanza ni baraka ambazo ziliwapa wachungaji hima ya kuondoka upesi na kuziendea baraka hizi. Ndugu zangu, ni msimu wa kusema tutaondoka na kuendea baraka zetu. Tutaondoka na kuendea baraka zetu. Wakati mwingine tunaketi na kukaa, wakati mwingine tunaketi na kutosheka, lakini wachungaji wanatupa mfano mzuri, wanatoka na wanasema sasa twendeni, twende kuziona na kuzishuhudia baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Ndugu zangu, Mungu ameweka baraka nyingi kwa maisha yetu msimu huu, na hata tunapoamkia mwaka mpya kunazo baraka Mungu ameweka kwetu. Tuige mfano wa wachungaji kwa kusema la kwanza hili, baraka za huyu Mungu ambaye ni Yesu amekuja kwa ajili yetu. Kwanza ni kuondoka na kuziendea kuzifikia baraka hizo. Lakini pili, tunaona kwamba walipofika katika fungu hilo la 16 walimkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Ndugu zangu, baraka hizi ni kweli. Baraka hizi ni kweli. Hili ni la pili na nataka tulipokee na tuliamini kwamba Mungu aliyetabiri kupitia kwa nabii Isaya tunaposoma sura ya 9 kwamba atakuja kwenu mtoto mwanamume ambaye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, tena mfalme wa amani. Anapotabiri mambo haya yamekuwa kweli, na wachungaji wanapotoka na kwenda wanapata habari hizi ni kweli. Ndugu zangu, nataka mtiwe moyo kwamba ahadi za Mungu ni kweli, zilivyosemwa atazaliwa ni kweli. Wachungaji wanafika na kumwona Yusufu na Maria akiwa pamoja na mtoto mchanga ambaye ni Yesu ameshazaliwa. Ndugu zangu, kweli kabisa ahadi za Mungu ni kweli katika maisha yetu zitatimia. Kama ilivyotimia kwa Yesu kuzaliwa kwa ajili yetu, hata kwetu zitatimia. Zile ahadi ameweka kwenu kama familia, kwa kila mmoja wetu zitaweza kutimia, maana huyu Mungu ni mwaminifu. Lakini tatu, tunaona kwamba wachungaji walipoona mtoto huyu wakawajulisha wote habari waliokuwa wamesikia juu yake. Sasa tatu, tunatumwa kuwa mabalozi wazuri wa habari za Kristo ambaye ni mkombozi, na kwamba tusiketi nyumbani na tukatosheka, tuamke tujulishe na wengine habari njema hizi ambazo Bwana amezileta kwetu, ambaye Mungu wetu amezileta kwetu kupitia kwa Yesu. Na kama wachungaji walivyoinuka wakizipeleka habari hizi njema, nasi pia tuwe watu wa kuzifikisha habari hizi njema. Ni habari njema kwa kila mmoja. Najua kuna watu wamevunjika moyo kwa mwaka huu kwa mambo mengi, wamevunjika moyo kwa mambo waliosikia, Kutokana na marafiki wao, kutokana na watu wa karibu, kutokana na watu wanaofanya nao kazi pamoja, kutokana na watu hata ambao wamefanya biashara pamoja. Watu wengine wamevunjika moyo, lakini nataka nikuhakikishie kwamba kunazo habari njema. Kristo huyu ambaye amekuja ni habari njema, na kwamba tusambaze habari hizi ziwe njema kwetu sote. Na mwisho tuwe watu wa kuendelea kuyatafakari haya na kujua kwamba kuna Mungu ambaye amekuja mwenye baraka tele. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapoyazingatia na kuyatafakari haya, kwamba tutoke kuziendea baraka zetu, lakini pili tuendelee kuwa watu wa kujua kwamba ahadi za Mungu ni kweli na zinatimia kama Kristo alivyozaliwa, alivyotabiriwa, hata kwetu ahadi ambazo Mungu ameweka zitatimia. Na tatu, kwamba tuwe watu wa kuendelea kueneza habari hizi na kufikishia wengine kwamba katikati ya kuvunjika moyo kunaye Kristo ambaye amekuja, Kristo aliye habari njema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, utubariki sana na ututie moyo msimu huu, ili habari hizi ziwe njema kweli kweli katika maisha yetu. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.